Mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu. Kwa jina naitwa Rio. Karibuni tuendelee katika video zetu za kujifunza Kiingereza pamoja na Kiswahili kwa wale wageni. Kwa video ya leo tunaenda kujifunza somo ambalo linaitwa tenses au nyakati kwa Kiswahili, nyakati za muda kwa Kiswahili. Kwa hiyo ukitaka kujua tenses, baki kwenye video hii, usiende mahali popote. Ili kutaka kujua Kiingereza na kuongea sentensi ambazo zimenyooka, tenses ni muhimu sana kuzijua. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza siku ya leo. Kwa hivyo tuanze na tense ya kwanza ambayo katika hili kundi la present tense ambayo inaitwa simple present tense. Simple present tense maana yake ni hali ya iliyopo kwa sasa, hali ya kawaida, kitu ambacho kinafanyika mara kwa mara au hali ya mazoea. Kwa mfano, naweza nikasema I play, ninacheza. I play. She plays, hucheza. They play, wanacheza. He plays, hucheza. Kwa hiyo kuna vitu vya kuangalia hapa katika verb inayotumika katika simple present. Kwa mfano, kama pronoun iliyotumika ni he, she, it, zile za umoja, verb yetu itatoka kwenye verb kama ilivyosimama, utaongeza e, s ama utaongeza s kutegemea na aina ya verb. Kwa mfano, kama ni play itakuwa plays. Kama ni come itakuwa comes. Kwa hiyo pale kwenye come imeongezeka e na s. Kama ni run itakuwa runs kwa pronoun za umoja peke yake. Pronoun ya I, we na they, verb inasimama kama ilivyo, hatuongezi kitu chochote. Kwa mfano kama ni play itasimama kama ilivyo, itakuwa they play, we play. Yeah, hizo mbili, we play au they play na I play. Kwa mfano ya sentensi ambazo zinatumika, yani hali ambayo ni ya mara kwa mara, unaweza kusema she always play football. No, she always plays football. Tusisahau kuweka s katika mwisho wa ile verb, s au es. Kwa hiyo she plays, she always plays football. He always plays football, kwamba huwa anacheza mpira wa miguu mara kwa mara. Huwa anacheza mpira wa miguu mara kwa mara. Kama ni wengi tutasema they play football every day. They play football every day. Verb yetu play inabaki kama ilivyo. Maana yake huwa wanacheza mpira kila siku. Huwa wanacheza mpira kila siku. Kwa hiyo simple present inaonyesha ni hali ya mara kwa mara au hali ya mazoea au wakati tu uliopo, wakati wa kawaida. Mfano unaweza ukasema she always goes to school in the morning. Hii ni hali ya kawaida ya mara kwa mara, kwamba kila asubuhi anakwenda shule, huenda shule kila asubuhi. Kwa hiyo ni hali ya mazoea na ni hali ya mara kwa mara. Hivi vyote vipo katika simple present tense. Hizo ndo kanuni ndogo ndogo za kukumbuka katika simple present tense. Kwa hiyo unabidi uangalie ni pronoun gani imetumika. Kama ni ya wingi, unajua verb yako itasimama kama ilivyo. Kama ni ya umoja, unabidi uongeze s au es kutokana na nini? Na verb ilivyo. Kwa mfano verb nyingine ambayo sio ya kuongeza, I mean, ambayo ni ya kuongeza es ni go ambayo imekuwa goes, lakini play imekuwa plays kwa zile pronouns za singular. Nadhani nimeeleweka. Kama ni za wingi zinabaki kama zilivyo. Nadhani nimeeleweka. Kwa kama hujaelewa unaweza kuniuliza swali sehemu ya comment section. Tuendelee na kundi la pili ambapo au kipengele cha pili ambapo kinaitwa present continuous. Ni katika tense hii ya present tense Lakini ni present continuous, kitendo ambacho kinafanyika na kuendelea. Kwa Kiswahili inaitwa ni wakati uliopo, wakati uliopo na kuendelea, yaani wakati uliopo na kuendelea. Kwa maana ni kitendo ambacho mimi nakifanya sasa hivi, lakini bado naendelea kukifanya. Kwa mfano, naweza nikasema kama hapa niko nafundisha, nitasema I am teaching, kwamba ninafundisha na bado naendelea kufundisha. I am teaching, ninafundisha. Kama nilikuwa nacheza, nitasema I am playing, kwamba ninacheza lakini bado naendelea kucheza. Ndio maana ya continuous, kuna mwendelezo. Nadhani ninaeleweka. Kwenye kitendo chetu tunaongeza kitu kinaitwa ing. Kwenye kitendo cha play, tumeona play kwenye tensi ya kwanza ilisimama kama ilivyo kwenye simple present, lakini kwenye present continuous ili iweze kuwa ile verb yetu inabadilika au kitendo chetu kinabadilika kuwa badala ya play kinakuwa playing. Kwa kuna herufi zimeongezeka pale, nitaandika hapa ing, eng. Kwa play inakuwa playing na inasindikizwa na I am playing. Huwezi kusema I playing, kwa lazima kuwe na ile am. I am playing. Kama alikuwa anakimbia, I am running. Kama ni mimi. Kama ni yeye msichana, she is running. She is running. Kama ni wengi utasema they are running. They are running. Kwa tumeona katika kila verb au katika kila kitendo tumeongeza ing kwenye kitendo au katika verb. Nadhani mmenielewa. Kipengele cha tatu katika hii tense ya present tense inaitwa present perfect. Yaani wakati uliopo mtimilifu au uliokamilika. Yaani kitendo ambacho kimefanyika lakini kimeshakamilika. Kwa mfano, unaweza ukasema I have learned. Nimejifunza. Yaani tayari nilikuwa najifunza lakini nimeshamaliza kujifunza. Kwa hiyo nimeshajifunza kwa Kiswahili. Kwa I have learned. Mfano mwingine unaweza ukasema I have played. I have played. Nimecheza. Nimecheza. Nimejifunza. Tumeona kwenye Kiswahili nimejifunza. Kwa Kiingereza tunatumia ile verb inabadilika kutoka kama ni play inakuwa inaongezeka e, inaongeza a d, inaongezeka a pamoja na d. Kwa hiyo I have played. Kuna neno lingine linaongezeka katika sentensi ambayo ni neno have au has. Kwa hiyo inategemea na pronoun gani umetumia. Tumeshajifunza kuhusu pronouns katika video za nyuma. Kwa hiyo hapa kama umetumia pronoun ya kwanza ambayo ni I, itafuatana na neno have. I have played. Kama umetumia pronoun ya he au she, utasema she has played. Kwa pale tutaongeza has na kwenye verb itabaki vile vile, tutaongeza ed. Kwa hiyo itakuwa she has played, he has played au I have played. Kama ni wengi utasema they have played. They have played. Nadhani nimeeleweka katika kitendo ambacho ni present perfect, yaani ni wakati uliopo mtimilifu kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza ni present perfect, yaani kile kitendo kimeshafanyika. Twende katika kipengele cha nne katika hii present tense ambacho kinaitwa present perfect continuous. Present perfect continuous. Kwa Kiswahili ni wakati uliopo endelevu, wakati uliopo, wakati uliokamilika lakini endelevu. Kwa Kiswahili maana inakuwa ni ngumu kidogo, ila ni kwamba kitu ambacho umekuwa ukikifanya kwa muda mrefu kimeshakamilika, lakini umekuwa ukiendelea kukifanya. Kwa mfano, I have been playing. Nimekuwa nikicheza. I have been playing. Nimekuwa nikicheza. Nimekuwa nikicheza. Au I have been running. Labda I have been running this morning. Nimekuwa nikikimbia hii asubuhi. Kwamba kile kitendo kimeshafanyika na kinaendelea. Nimekuwa nikikimbia asubuhi. I have been running. Kwa pia hapa tunazingatia zile pronouns zetu za umoja, I, she, he na it, tutatumia has. Alafu pronouns za wingi ambapo ni I, we na they tutatumia have. Lakini kwenye kila kitendo tutaweka ing kwa sababu kinaendelea, ni continuous. Present perfect continuous, wakati uliopo endelevu, bado kinaendelea kufanya. Ni sana sana umekutana na mtu anakimbia, unamuuliza wewe umeanza kukimbia saa ngapi? Utamwambia nimekuwa nikikimbia kuanzia asubuhi, au nimekuwa nikicheza kuanzia asubuhi, au nimekuwa nikicheza kuanzia labda jana au kuanzia lini. Yaani unaendelea, haujaacha. Hiyo ndo tense inaitwa present perfect continuous. Kwa kunakuwa na neno have been au have been pamoja na has been kutegemea na pronoun ambayo imetumika. Kama hujanielewa kwenye hizi pronoun, rudi nyuma ukajifunze kuhusu pronoun. Na lakini pronoun zenyewe nimeshazielezea tena pia hapa kwamba zile za umoja ambazo ni he, she na it utatumia neno has, na zile za I, we na they ambazo ni wingi tutatumia neno have pamoja na kitendo ambacho kinaitwa been, yani ni kinaelezea yani wakati huu kwamba been, I have been, nilikuwa nacheza lakini nilikuwa naendelea pia kucheza. Kwa I have been playing labda since morning, nimekuwa nikicheza tangu asubuhi. Nimekuwa nikikimbia tangu asubuhi. I have been running since morning. Hiyo ndo tense ya present perfect continuous. Kwa hivyo tumeona jinsi ya tense ya present tense ilivyogawanyika. Imegawanyika katika makundi manne kama nilivyoelezea kwenye hii video, ambapo ni simple present, present perfect, present perfect continuous pamoja na present continuous. Na nimeshazielezea zote nne na mifano. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwenda kufanya mazoezi ili uweze kutofautisha hizi tensi au hizi nyakati. Bila kujua nyakati itakuwa ni vigumu sana katika kuongea Kiingereza ambacho kimenyooka. Kwa hiyo tuendelee kutazama video hii mwanzo mpaka mwisho tujifunze. Kama una swali pia usahau kuuliza kwenye sehemu ya comment ili niweze kuelekeza au kuangalia maoni yako. Asanteni sana, tuonane katika video ijayo tuweze kujifunza tensi inayofuata. Asanteni sana na kwaherini.